Uumbaji imeanza mimea, alafu baadaye ndo wakaja viumbe vinavyotembea. Sasa vile viumbe vinavyotembea vimekuja kwa ajili ya matumizi ya ile mimea. Sasa kila kiumbe na mahali pake, sema ile ekolojia ya kiumbe inategemea na yale mazingira, kwa mazingira hasa mimea ndio inakuwa iko pale. Ni mara chache sana kusikia ndege wanalia mijini, kwa sababu ndege wanakaa kwenye miti. Sasa ile miti inayokaa pale sio asili yao, hawana matumizi nayo.
Haiwezekani nchi kama ya Tanzania ina mimea zaidi ya 11,000 tunapanda asho, tunapanda mimea mingine ya nje. Sawa, ipandwe kidogo, lakini mimea yetu ingeweza kuhamasishwa zaidi.
Mwafrika ameumbwa Afrika, akapewa na mimea inayopatikana Afrika, ambayo hiyo mimea nafikiri ukipeleka Italia, ukipeleka Marekani inaweza isistawi kwa sababu sio asili yake. Kwa hiyo nina imani Mungu alikuwa na makusudi alipotuumba Afrika, alafu akatuumbia na mimea hapa Afrika ambayo inaliwa.
Na sasa hivi hata katika utafiti wetu tunapotafuta dawa huko vijijini, miti mingine inachukua muda mrefu kutafuta. Mingine wanasema ilishaisha, kwa hiyo wanaitafuta katika misitu iliyo mbali. Ndio maana ni lazima kitu fulani kifanyike kwa sasa.
Sote tuna wajibu wa kujua thamani ya mimea ya asili, mimea iliyoanza toka uumbaji wa dunia, ya mimea ya asili, wanadamu na ndege na wanyama pia tuliikuta mimea. Mimea ya asili ni chakula chetu, ni chakula chenye virutubisho na vya tele, na vya tele. Ni dawa ya kutoa nafuu kwa wanadamu na wanyama, yatunza rutuba ya ardhi, yatunza rutuba, kujiepusha na yatunza rutuba, yatunza rutuba. Okoa mimea leo, jukumu lako sasa. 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 Okoa mimea ya asili. Okoa mimea ya asili. Okoa mimea ya asili. Okoa mimea.
Mimi shughuli za mimea siko na utaaluma wa mimea, isipokuwa nafanya tu kwa mapenzi, yani hobby. Mimi kitaaluma ni muuguzi na nilisoma Tanzania, nikaenda nikasoma, nikabahatika kupata scholarship ya kwenda nje Ujerumani, nikasoma Ujerumani, nikaja nikaolewa, nikaenda Holland. Holland nikapata mtoto wa kwanza, hapo ndo tukarudi Tanzania. Lakini na kule pia nilikuwa natembelea bustani za maua. Maua yao ni tofauti na sisi, lakini pia niliyapenda. Kama yangekuwa inawezekana pia ya kule kuja kuyaleta hapa ningeweza, lakini nitapata shida nayo. Ndio maana nimependelea kupanda vitu vingi vya asili na vile na vingine mchanganyiko wenye hali ya hewa ambayo inafanana kidogo na sisi kwetu hapa.
Unavileta mimea sio asili ya Tanzania, unaweza ukaitunza isitoke ikiwa katika ndani ya nyumba yako, pengine kwenye uwanja wa nyumbani kwako, lakini ikipata upenyo tu kutoka inaweza kuleta madhara makubwa na athari yake ni kubwa mno. Fikiria gugu karoti ile Arusha, athari yake inaathiri afya. Ukigusagusa ile unaweza ngozi ikaharibika, ng'ombe au mbuzi akila kwa bahati mbaya umemkatia, umechanganya na mimea mingine, majani mengine, anaathirika, anapata vidonda.
Gugu karoti kwenye sekta ya mazingira imeharibu sana ile mifumo ekolojia na kupotea kwa bioanuwai. Kwa hiyo unakuta ile mimea ya asili ya maeneo pale hayapo tena, especially kwenye inapokaa gugu karoti au lantana camara au kuna gugu lingine linaitwa amacha bongo au kongwa widi. Linavyoenea mahali unakuta ile eneo lote huwezi ukafuga na ile mimea asili yote inapotea.
Mimea ambayo imeoteshwa kwa wingi sana kwenye pwani, hasa hapa Dar es Salaam, kama nilivyosema kwamba kwenye majiji huko ndio mimea ya kuletwa mingi inakuwepo.
Kuna ule ashoko ule. Ashoko ile imepandwa sehemu nyingi sana, watu wanaizungusha kwenye nyumba, kwenye nani, kwenye mabarabara huko. Ashoko iko kwa wingi, au ile kitaalamu tunaita ni Poaceae longifolia imekuwa ni mingi ile. Alafu kuna aita sijui uzazi wa mpango nini, inaitwa Terminalia mantali. Na yenyewe huko kwa wingi sana. Na kama hapa campus pia kuna mmea mmoja wanaita Peltophorum pterocarpum, huko huko nje kuna maua ya njano, umekuwa ni mwingi sana hapa chuo. Hiyo ni miti hiyo mikubwa. Na kuna mingine ambayo sasa ni midogodogo ya maua hiyo, kama ile cactus ile, Opuntia ile ambayo inapatikana kwenye mabichi kule, imekuwa ni invasive, imeenea kwa wingi sana. Ukiupanda sehemu ambayo iko katikati kwenye mabustani, kunakuwa na disturbance za watu, majani yakidondoka watu wanafagia na nini, mara nyingi huukuti umejiotea kwa wingi. Lakini ukikaa mahali kama ni porini ukaachwa, japokuwa ni mgeni, baadaye unadondosha mbegu, zile mbegu kama hakuna disturbance chini zinaota zinakuwa nyingi, na baadaye unakuta ni invasive.
Sisi kama taasisi au kama idara tunafahamu kwamba kuna mimea ngeni katika ukanda wa pwani ya Tanzania. Na hii mimea inakujaje kwenye ukanda huu? Ni kwa sababu inaletwa na sisi binadamu. Tunaleta kwa ajili ya mapambo, tunaleta kwa ajili ya chakula saa nyingine, au kwa ajili ya malisho ya mifugo ambayo tunakuwa nayo majumbani kwetu. Kwa hiyo kwa kuitoa sehemu moja kuileta hapa inakuwa ni ngeni. Lakini pia inapofika inaweza ikabadilisha mazingira ya yale maeneo kulingana na tabia ya yule mmea. Kwa hiyo mimea migeni inaweza ikawa ni mizuri au ni mibaya. Inakuwa mibaya pale inapokuwa na tabia ya kubadilika kuwa na zile tabia vamizi, kwamba inakuwa invasive kwa lugha ya kigeni. Ikiwa invasive ina maana ina tabia za kukua haraka haraka kiasi kwamba inashindana kwa chakula au maji na mimea ile ya asili ambayo inapatikana pale. Lakini pia inaweza ikatoa kemikali ambazo zinazuia mimea mingine kuota.
Ili kuweza kukabiliana na hilo, serikali ikaona hapana, ngoja ianzishe hiki kikosi kazi angalau kikafuatilia hizi changamoto namna gani ya kukabiliana nazo, na vije na nani mbalimbali, mipango mbalimbali ili kuweza kudhibiti. Ilionekana kwamba kwa Tanzania sasa hivi tuna zaidi ya viumbe vya mizi 220, na imeonekana kwamba tatizo kubwa lililopo pale la kudhibiti hao viumbe vamizi, pamoja na kwamba huwa kuingia kwa viumbe vamizi hao inategemeana na inasababishwa na nasema ni shughuli za kibinadamu za kilimo, kusafirisha mimea kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kusafirisha mifugo kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu mifugo anapojisaidia au anapokula eneo moja anaenda kujisaidia sehemu nyingine, kwa hiyo anaacha mbegu pale. Kwa hiyo unakuta umehamisha ule mmea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Binadamu tunahamisha. Kwa mfano umetoka mahali umeona ua zuri, kwa mfano ukipita Dodoma sasa hivi kuna maua mazuri sana. Kwa hiyo ukitoka nalo ukienda kupanda sehemu nyingine, ikikuta mazingira pale ni zuri zaidi, linasambaa zaidi kuliko kule lilikotoka.
Binadamu ana hulka ya kupenda kuishi na miti. Hiyo ni bahati nzuri. Na miji inapopanuka kama mji wa Dar es Salaam, unaona kila mtu anajitahidi apande miti katika mji wake na mazingira yake. Kinachokosekana tu ni apande mti upi. Tumefanya makosa. Tunakimbilia tu kupanda miti ambayo sio ya asili ya mazingira haya. Na tunapopanda miti ambayo sio ya asili ya mazingira haya, tunaharibu ule muingiliano wa viumbe. Kuna viumbe wazuri, wadudu wazuri, ndege wazuri ambao wanaishi katika miti yetu hapa. Sasa tunapopanda miti ya kigeni, miti ambayo haiendani na viumbe hivi, viumbe hawa wanakimbia. Watoto wetu hawatawaona. Lakini pia tunatoa ile fursa ya wadudu ambao huwa wana pollinate, wanasaidia kuzalisha hii miti. Kwa hiyo wanakimbia.
Madhara mengine ya hii mimea ya kigeni ambayo inapandwa kwenye maeneo ambako tayari kuna mimea ya asili, madhara yake makubwa ni inapunguza sana Kiwango cha maji kilichoko ardhini, kwamba yenyewe inatumia maji mengi, lakini inapotumia maji mengi inakausha ardhi. Na kwa sababu yenyewe inapoota kwenye eneo fulani inakuwa ni ya aina moja, kwa hiyo unapunguza ule utofauti wa mimea mbalimbali. Vile vile huwa inaathiri upatikanaji wa viumbe vingine hai ambavyo huwa vinasaidia katika ule mchakato wa kutengeneza udongo ule wenye rutuba, kwa sababu vinakuwa vinakosa chakula ambacho kinaweza kikalisha vile viumbe hai, kwa sababu kumekuwa na aina tu moja ya mmea. Kwa hiyo athari nyingine ya hii mimea ya kigeni ni hairuhusu, kwa sababu inakuwa ni aina moja na kule kwa chini hakuna mimea mingine. Kwa hiyo maji yanapokuja yanakuja kwa nguvu sana, kwa hiyo inakuwa haizuii mafuriko, kwa hiyo haiwezi kukinga na mafuriko.
Mimea asili na faida, na mimea asili changamoto zake ni ndogo sana. Labda useme kwa sisi wenye wanaokuwa na sehemu ndogo ndogo, baadhi ya mimea asili wanaweza wasiweze kuipanda labda kutokana labda itahitaji nafasi na nini. Lakini mimea asili ambayo ninayo mimi hapa tofauti kidogo na anayo rafiki yangu Dr. Ena Utota. Yeye nafasi yake pale ni kubwa na anayo mimea asili ambayo ni miti mikubwa.
That mpingo was planted in the mid-1990s, and I expected that to take a long, long time because the information we get is that mpingo, very precious tree, very valuable tree, takes at least 75 years to grow.
Yeah.
That's what's in the book. And so I planted it. And one of the big questions I had was, how long will this take? How long will I have to be to see a mature mpingo? Well, it didn't take long. In 15 years, it was already big enough to be sold.
Mimea asili inapunguza gharama ya utunzaji, kwa sababu mimea hii imekuwa katika mazingira husika, imeweza kuendana na mazingira husika kwa muda wa miaka mingi. Kumbe inajua wakati gani inahitaji maji kwa kiasi gani, na wakati gani iweze kubana matumizi ya maji, na rutuba gani ipate wapi katika hiyo hiyo mimea. Kumbe ukiwa na mimea asili huwezi kutumia sana mbolea, kwa sababu yenye inajua imejiweza kujitengeneza hadi kufikia kiwango kuwa inaendana na mazingira ya sehemu hiyo husika.
Watu mara nyingi wamekuwa wakisema kwamba jamani, udongo wa zamani. Akimuona bibi anasema huyu ni bibi yako, huyu ni nani yako? Jamani, udongo wa zamani. Mungu hajaumba mara mbili. Mungu aliumba mara moja na ndio huyo huyo anaendelea kuumba. Miili yetu tunaiharibu kwa ajili ya ulaji. Miili yetu tunaiharibu kutokana na vyakula tunavyovila ambavyo havina ubora ndani yake. Unaweza kukuta mtu mwingine hali mboga za majani kwamba hana hela ya kununua nini, kununua cabbage, kununua nani Chinese, lakini wakati pale anapoishi kuna mlenda, kuna mgagani, kuna chunga. Hizo zote ni mboga ambazo zinapatikana kwenye mazingira tu, yani ni magugu.
Mimi nimejichagulia mimea yangu ya asili ambayo naimudu hapa. Kwa mfano kama kilua, wengine wanaita kilua, wengine wanaita mkilua. Mkilua nimekuja kugundua ni mti, lakini huanza kama mche. Na ukifika umri mdogo tu, tuseme labda kama futi moja, moja na nusu, hutoa ua au maua. Na maua yake hunukia sana. Ikifika saa 8, 9, mahali pote patanukia sana. Na mimi kuna wakati nilienda kwenye harusi nikasema ngoja ni advertise kilua, kwa sababu nimeshasikia kuwa kilua ni Chanel number 5, marashi yanayoitwa Chanel number 5. Na mimi nikachukua kilua yangu nikaweka. Nikaenda harusini. Kwa sasa wakati ule mnahagiana, mnasalimiana kwa kukumbatiana. Basi wamama wengi wakawa wananiuliza umeweka perfume gani? Mimi nawaambia Chanel number 5. Chanel number 5. Basi ndio imekuwa hivyo, na mimi nikaona kilua inaweza ikamstiri pia mtu hata kama hana perfume. Unaona? Sasa mimi kilua tatizo lake Anapenda udongo wa kichanga, lakini hakatai udongo uliorutubika, hakatai. Isipokuwa ukimpa udongo uliorutubika sana, usimwekee maji mengi.
Kuna tofauti za ekolojia kwa nchi ina sehemu tofauti tofauti ambazo zina mazingira tofauti. Kuna mazingira ya joto, kwa mfano pwani ya Tanzania ina kwa mfano Dar es Salaam, Tanga, hiyo maeneo ambayo yana joto. Lakini ukienda Kilimanjaro, Arusha ni baridi baridi. Ukienda kusini, nyanda za juu kusini, Mbeya, Ruvuma, zote hizo ni za baridi. Kwa hiyo mimea unaweza kukuta mimea ambayo inaota kwenye joto ni tofauti, inayopatikana kwenye maeneo ya joto ni tofauti na ile ambayo inapatikana kwenye maeneo ya baridi. Kwa hiyo hiyo inatofautisha pia na zile tabia za mimea. Ndio maana ukiuhamisha sasa kutoka kwenye maeneo ambayo labda yalikuwa ni ya joto ukaupeleka kwenye maeneo ya baridi, unahitaji kupata muda kujiimarisha au kujiimarisha kwenye yale maeneo mapya. Sasa kwenye kufanya hivyo ndio inawezekana ikatokea kwamba unabadilisha tabia yake iliyokuwapo pale awali, inatengeneza tabia ambayo ni tofauti kwa sababu mazingira yamebadilika.
Mimea asili ina manufaa makubwa sana kwa sisi ambao tunaishi, kama nilivyosema mwanzoni, kwa viumbe ambavyo vinategemeana na kwa sisi binadamu. Kwa mfano mimea ni dawa. Mimea ni dawa. Ujue kwa binadamu walivyoumbwa kulikuwa hakuna hospitali. Hata hizi dawa mnazoziona za hospitali mwanzo zilikuwa ni dawa za porini, watu walikuwa wanatumia. Kama hivyo wanavyosema bustani ya Edeni ilikuwepo pale. Binadamu walikuwa wanaishi pale kwa kutumia kila kitu ambacho kiko pale. Hawajawahi kuzungumzia habari kulikuwa na dokta pale. Kwa hiyo dawa zote zimekuwa rahisi kutokea kwenye mimea asili. Huyu anakula hiki na kabla mwili wa binadamu haujaharibika. Kama na bahati nzuri Tanzania sisi tuna kabila la Wahadzabe wale ambao hawaendi hospitali, hawalimi, hawafanyi, wanaishi kwenye nature ile. Ukiwakuta ni watu kama wewe na mimi, na mpaka leo wapo wanaishi. Kwa sababu yale mazingira yao, vitu wanavyokula automatic vinarani mwili, yani kama mnyama wa porini unavyomuona vile. Unaona? Kwa hiyo sasa ile mimea ina manufaa makubwa sana. Dawa tunatumia. Na zile dawa unajua katika hizi dawa za kutengeneza ni kwamba dawa asilia ni nzuri zaidi kwa sababu ile ni organic.
Kiujumla bidhaa zangu zinatoka kwa wakulima mbalimbali kwa hapa Tanzania. Nina bidhaa zinazotoka Morogoro, nina bidhaa zinazotoka Tanga, nina bidhaa zinazotoka Iringa, Njombe. Kwa hiyo hizo sehemu zote ni sehemu ambazo mimi nimefanya research na kuweza kupata vitu vizuri vinaweza kuvipata hapa dukani kwangu. Kwa mfano ukichukulia ubuyu, ubuyu ni mmea wa asili. Kuna mbegu yake ya ndani tunaweza kutengeneza mafuta ambayo ni faida kubwa kwa binadamu. Inaweza kutengeneza kuweka ngozi kawa vizuri, na pia anaweza kuyatumia kuyanywa kwa kiasi kidogo bila kuyapika. Na hii ni dawa kwa magonjwa kama ya moyo, na pia ni nzuri kwa mambo ya kansa. Kwa hiyo ina vitu mbalimbali. Ukija kwa upande wa ile nyama ya ndani, ile tunda yake, kwa hiyo ile unaweza kupata kwa vitamini C, na pia hata kwa watu ambao wana tatizo la utapiamlo, pia hata kwa watoto nini, ni nzuri sana kuwapatia ubuyu. Na pia hiyo hiyo tunaweza tukatengeneza sabuni, tunaweza kutengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia hiyo ubuyu. Yeah.
Kweli watu wanapenda kutumia dawa za asili kwa sababu Watanzania wengi bado hatujaenda mbali sana na uasili wetu. Kwa wengi wetu karibu 60% kuendelea ya wananchi wa Tanzania bado wanatumia dawa za asili. Dawa za asili ni salama kwa kiwango kikubwa.
Mimi nimepeleka vipimo vyangu kwa daktari na vipimo vimeonekana kwamba hii habari ya tezi dume kiko kwenye, yani iko chini sana, lakini kutokana na umri daktari amenishauri hii dawa kwa sababu haina effect yote kwa umri, ni bora kuanza kutumia kwa sababu inatibu na pia inakinga hii dawa. Kwa ndio sasa nimekuja kuchukua na kuanza kutumia hii dawa.
Kwa hiyo hapa hapa tunafanya utafiti kuanzia mwanzo hadi kufikia dawa ambazo zinatolewa katika kiwanda chetu ambacho kimepitishwa na TMDA. Baadhi ya dawa tulizo nazo ni kama dawa ya malaria ambayo tumeitengeneza kabisa katika mfumo wa capsules, lakini pia bado katika mfumo wa asili ya powder, lakini kwa vipimo maalum. Tuna madawa kwa mfano ya magonjwa ya ini, hepatitis, hayo pia tunayo hapa.
Lakini pia tuna madawa ya tumbo ikiwepo na vidonda vya tumbo. Lakini pia hapa tuna madawa kwa mfano watu ambao wanasumbuliwa na maumivu ya viungo, arthritis, hizo tunayo hapa. Lakini pia wale wanaosumbuliwa na pumu, asthma pamoja na allergy, tuna dawa yake hapa. Lakini kwa wanaume ambao wana matatizo ya tezi dume, dawa hiyo inapatikana hapa. Lakini pia wale ambao wana pressure, ambao pressure inapanda na kisukari, tumetengeza dawa ya kisukari ambayo ni capsule, au mtu anaweza akanywa kama lishe. Kuna juice ambayo tumetengeneza ambao ukinywa pressure inakwenda chini pamoja na kisukari kinaenda chini. Na watu wanavyozidi kuwa wengi kutumia hizi dawa ni kwamba miti itatumika kwa wingi, na baadhi ya miti, mimea iko katika hatari ya kupotea.
Misitu ya asili ambayo imebaki kwenye ukanda huu wa pwani imebaki kiasi kidogo sana. Ni takribani vipande 66 vimebaki, na ambazo ni kilomita za mraba kama 700, na watu wanaongezeka. Kwa hiyo tusipoangalia hii misitu ya ukanda wa pwani itaisha na itatoweka kabisa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wananchi wanaelewa kwamba ukiona misitu ya asili iliyo kwenye ukanda wa pwani, tufanye juu chini tuihifadhi hii misitu ya asili.
Ni wajibu wangu pia ni wajibu wako kuitunza mimea yetu ya asili ili tuishi dunia bila mawaa, tukiishi vizuri na ndege na viumbe wengine. Okoa mimea leo, jukumu lako.
Pori la Akiba Pande lina ukubwa wa kilomita za mraba 15.39. Tuna aina za mimea tatu ambazo hazipatikani pengine popote duniani. Aina hizi za mimea ni Leptactina, Shirakiopsis na Tricalysia. Yaani mimea hii huwezi kuipata pengine popote duniani isipokuwa katika pori la Akiba Pande. Pia tuna aina zaidi ya 44 za mimea ambazo ziko katika orodha ya taasisi ya kimataifa IUCN, ambapo mimea hiyo inaelekea kutoweka, inaitwa endangered species, na inapatikana pia katika pori letu la Pande. Hivyo tunaona umuhimu sana wa kulitunza pori hili liendelee kuwepo ili hata na vizazi vyetu vijavyo vije vishuhudie hii mimea ambayo inakaribia kutoweka duniani. Eneo hili pia ni eneo pekee linaloonyesha uhalisia hasa wa uhifadhi wa mazingira na misitu ya asili katika pwani hii ya Afrika Mashariki, kwa sababu maeneo mengine mengi yameshakuwa yamevamiwa na binadamu, yamefanyiwa uharibifu wa kilimo, mifugo, lakini eneo letu la Pande pamoja na udogo wake, lakini bado linaonyesha ule uhalisia kabisa, kwa sababu halijawahi kusumbuliwa na binadamu wala halijaguswa kwa mifugo wala chochote kile ambacho kimepoteza ule uhalisia wake.
Mmekuja mahali hapa kama chachu ya jamii kuchukua elimu ya mimea iliyokuwepo hapa, na nyie elimu hii mkaifanyia majaribio, mkazalishe miche mingi iwezekanavyo, na mtoe maelezo yaliyokuwa sahihi kwa wananchi kwa ajili na wao wanunue miche hiyo na waweze kuiweka katika maeneo mbalimbali majumbani mwao, mashambani mwao, tuweze kukuza hii miche kwa pamoja. Miti yote kama mimea ilivyokuwa mingine yote, moja wapo ya changamoto ni vipindi virefu vya ukame, kwamba maji yakikosekana ya kutosha, kwa vyovyote vile miti itakuwa taratibu taratibu na mingine itakufa, kwa sababu kuishi huku chini ni kupigania chakula, ni ushindani. Kwa hiyo kitokea kipindi kirefu cha ukame, miti itaathirika kiwango fulani, lakini si rahisi ikaisha. Ndio maana tumeikuta hii miti hapa, mingine nafikiri ina miaka zaidi ya 30, ijapo mnaiona na size ndogo. Lakini katika maeneo ya kawaida, misitu ya kawaida ambayo haijalindwa, hii ni reserve, ni hifadhi. Ndio maana tumekuta iko hivi. Changamoto zilizopo ni kwamba kuna watu wanaokata miti kwa ajili ya mbao, kwa ajili ya kuni, kwa ajili ya mkaa na kadhalika. Tunaita changamoto kwa sababu wale watu hawakati bure, wanakata kwa ajili ya kwenda kuzalisha jambo fulani ambalo linawasaidia katika maisha ya kwao, lakini tunaona kama ni changamoto. Ndio sababu maeneo yakatengwa yakaitwa hifadhi. Hii ya Pande imekuwa hifadhi. Sasa hivi ile changamoto ya kukatwakatwa miti ovyo imeondoka, kama sio kwamba imepungua sana.
Kwa kweli tunashukuru waandaaji wa semina hii Ambayo imetufundisha mambo mengi kuhusu mimea, kutofautisha kati ya mimea ya asili na mimea ya kigeni. Nimejifunza mambo mengi katika msitu wa Pande ambao nimekuta kuna mimea mingi ya asili.
Yaani kutana na wenzangu ambao tunafanya nao kazi ambao hawajashiriki katika semina hii, nitawaambia kwamba tufocus kwenye miti ya asili, kwa sababu miti ya asili kwanza inatupa faida kama vile tulivyoona kule Mabwepande. Kwa hiyo nitafocus zaidi tuwaambie kwamba tupande miti ya asili. Miti ya asili ni dawa.
Mjini watu wameathiriwa sana na miti migeni, na chanzo cha usambazaji wa miti migeni ni hawa wenzetu, na si kama wanakosea, wako kwenye njia ile ile, lakini sasa ni kwamba kuanzia sasa hivi sasa tuanze kubadilika sasa, tutumie vitu vyetu vya asili kama hivi tunavyoviona hapa, vina manufaa mengi. Mfano ugonjwa wa juzi uliotokea corona, pale nje kwetu kwenye idara pale kuna mmea mmoja unaitwa kashwagala, ulitangazwa na yule mama wa Bukoba yule Anna Tibaijuka. Alivyotangaza tu bwana, walikuja kushambulia ule mti pale, watu walikuja, wengine walikuwa wanataka kuja kutafuna majani kama wanyama wa porini pale. Wameukausha kabisa pale, umeishia pale. Kwa hiyo sasa hawa wenzetu hawa sasa hivi walioko hapa inabidi tuende nao bega kwa bega, tuendelee kuwa support. Waanze sasa kwenye program ya kuuza mbegu, ya kuuza miche ya miti hii ya asili. Hiyo ndio njia peke yake tu, watu waanze kubadilika. Kwa hiyo unahakika kabisa kama hawa wakibadilisha style ile wakaanza kuotesha miti ya asili, hiyo hatua itatupeleka pazuri sana, na hata ule uhifadhi utazidi kuwa na thamani zaidi, kwamba unaona huu mti kule kwa kuchukulia mbegu usichukue.
Vyanzo vya mbegu unaweza kupata kwenye misitu yetu. Unaweza kuingia msituni ukaweza kupata mbegu, unaweza kupata hata matawi kwa ile mimea, unaweza kutumia matawi kwa kuotesha. Na vile vile kuna baadhi ya taasisi zinauza mbegu, wanauza mbegu na vile vile miche unaweza kupata.
Mimi nilivyopata Dypsis Pembana Palm yangu, nilisafiri na rafiki yangu kwenda Zanzibar. Nilipofika Zanzibar nikakuta wamepanda hizi golden palm za aina nyingine, lakini yeye nikamuona tofauti. Majani yake ni majani yaliyokolea ajabu, kijani tupu. Sasa na kwenye vile vijiti vya palm ana ukahawia fulani, na ulimi anaotoa anaanza na kutoa na kaulimi keupe, alafu baadaye inakuwa kijani. Nikasema hii palm mbona naona kama ni palm ya ajabu. Basi nikamuomba. Nilivyomuomba akanipa palm moja. Wakati ule ilikuwa labda ina futi kama 2. Nikaja naye, kuja naye nikampanda pale mbele. Nilivyompanda mbele sasa nikaendelea, kwa sababu nilishampenda, nikaendelea kumchunguza. Kwa hiyo sasa nikawa namchunguza namchunguza, akakua. Alivyokuwa akazaa mtoto wa kwanza pembeni, akaweka mtoto wa kwanza pembeni. Tumekwenda tumekwenda, akaweka mtoto wa pili pembeni. Basi nikakuta tena haongezi watoto. Watoto ni wale wale wawili tu. Kwa maana hiyo sasa akapita mtu mmoja pale nje akamuona, ndio akaja akanielezea sasa kuhusu hiyo palm. Ndio nikajua kumbe huyu palm ni palm ya maana. Na yeye mwenyewe pia baada ya kunielezea alikuwa tayari ana watoto wawili. Akaniomba na mimi mtoto kama vile mimi nilivyoomba kule Zanzibar, na yeye akaniomba mtoto. Basi nikampa mtoto. Baadaye nilifuatilia, lakini yule mtoto anaendeleaje? Akaniambia anaendelea vizuri sana, ameota vizuri, na yeye amemzalia pia na yeye mtoto mmoja tu, hajazaa watoto wawili kama mimi alivyonizalia. Basi nikaja nikagundua, kumbe Dypsis Pembana anazaa mtoto mmoja au wawili tu basi, haongezi. Au anaweza akaamua akabaki peke yake bila mtoto.
Kuna miti mingine ni migumu sana kuota, inaweza kadondosha mbegu 50 ikaota moja, lakini ile ekolojia yake isiposumbuliwa inaendelea. Ujue kwamba uotaji wa mimea pia unategemea na viumbe hai. Kuna mimea mingine inasambazwa na binadamu au na wanyama, ile kama inayoshikashika kwenye nguo ile, unakuta wenyewe tu hauwezi kujisapoti. Mingine imetengenezewa mbawa, inaruka, ile mbegu yake inaruka, ikifika mahali ikidondoka inajiotea. Na kuna mingine inadondosha mbegu zinachukuliwa na maji zinapelekwa, ikifika huko inajiotea, inaendelea. Kwa hiyo ndio unakuta uoto wa aina mbalimbali unakuwepo kwa staili ya namna hiyo.
Tuna maeneo mawili ya kupata miti dawa. Kwanza tuna mashamba. Kuna mashamba katika mikoa ile ya baridi kama Lushoto na Arusha.
Kuna mimea ambayo inakubali kule. Kwa hiyo tuna mashamba kule ambayo tumepewa na serikali. Lakini pia tuna mashamba katika ukanda wa joto, ikiwa pamoja na Kibaha hapa Pwani, kwa ajili ya mimea ile inayoweza ikastahimili mazingira ya joto. Kwa hiyo kuna mimea ambayo tunalima kule alafu tunaleta tunaifanyia utafiti. Lakini pia kuna mingine tunaovuna porini moja kwa moja, labda kwa sababu hatujaweza kuipanda au kwa sababu ukuaji wake unachukua muda mrefu. Kwa hiyo bado tunaichukua kule moja kwa moja na kuja kutengenezea dawa.
Yaani kitu chochote cha asilia ambacho hukupanda, ifuate hata kwenye madawa ya kienyeji hawa ambao wameingia kwenye biashara za kuuza dawa za asilia, huwa kitu kimuhimu tunachowaambia kabisa ni kwamba hii dawa ni ya asili, hukuipanda na wewe unauza. Tunachokutaka wakati unaendelea kuuza uanze kuipanda, uidomesticate. Naenda kule kwenye asili yake, unapokuwa pale tafuta eneo, panda pale au uhamishe uipande sehemu nyingine. Mimea mingine ya dawa watu wanachukua majani tu. Kwa hiyo ukiipanda pale mmea ule haufi, unaendelea kuvuna majani yako unapata. So kitu chochote ambacho unakivuna kwa wingi, maana ujue sasa hivi watu wameshaongezeka ni wengi. Kwa hiyo there's no way sasa hivi unaweza ukategemea porini. Hata ukiwaambia tu kwamba kateni mkaa wa mti fulani, wataumaliza na ule mti hawajaupanda. Kwa hiyo the best way ni kwamba vile vitu ambavyo vina matumizi mazuri vinajulikana ni strong, ni watu wapande. Mipingo ile watu wanapanda itafikia, na hapo utakuwa hakuna usumbufu tena. Ukipanda unaipanda kwa lea tu. Unajua katika mimea ukitaka ikusaidie tatizo lako ni kwamba unaangalia miti ile, unaangalia ile life span ya ule mti. Kwa mfano kama mti una miaka 20 umeshaanza kufikia level ya kuuvuna, unapanda kwa kila mwaka. Mwaka huu unapanda eka 5, mwaka ujao unapanda eka 5, mwaka ujao unapanda eka 5, mwaka ujao. Ukifikia mwaka wa 20 kupanda, ule wa mwaka wa kwanza umeshakuwa machua, unavuna.
Mojawapo eneo muhimu ni kutoa uelewa kwa wananchi, awareness. Na hili ni kwa kila, tunasema kila sekta, kwa sababu kila sekta hapa inahusika na imeumia kwa namna yake. Kwa hiyo kila sekta itahakikisha kwamba inatoa elimu kwa wananchi kufuatana na maeneo yao. Alafu na hiyo kwamba kutoa, yani kuna kusimamia vizuri zile sheria hasa kwenye halmashauri. Tukashauri kwamba kwenye halmashauri watatengeneza zile sheria zao ndogo ndogo za nini cha kufanya iwapo, yani ili kuweza kudhibiti, kwa sababu pamoja kwamba kuna sheria mtu anaweza akafanya tu anavyotaka, lakini sasa kuna sheria hizo zinazidi kuimarishwa ili watu waweze kuzifuata.
Kumbe elimu inahitajika sana. Elimu kujua kwanza ni mti gani ni wa asili, hii moja. Na hata akijua mbegu hii nifanyeje ili iote. Mimi huwa nafurahi sana hasa nikikutana na wanajamii ambayo wanahitaji elimu hii, na vile vile mimi nikiamini kuwa hicho ndicho kinachostahili. Kumbe kwa hiyo chachu, mimi nahisi ni chachu kidogo kidogo, baadaye inaweza kuwa kitu kikubwa na Dar es Salaam inaweza ikabadilika zaidi.
Rai ambayo tunaitoa sasa, turudi tulipotoka. Tupande miti yetu ya asili, miti yetu ambayo ina matunda ya asili, miti yetu ambayo ina dawa za asili. Tutoe, sio kwa mara moja kwamba tukate tu miti ya kisasa tuliyopanda mara moja, hapana. Lakini tuanze kupanda ile miti ya asili kidogo kidogo, iwe pembeni mwa barabara, izunguke nyumba zetu, maeneo ya wazi, katika mashule, ofisi za serikali, tupande miti ya asili. Tukiipanda tutashangaa muda usiozidi hata miaka 30, hata miaka 20, tutakuwa tumerudisha uoto wa asili.
Tuna chance nzuri sana ya kuweza kubalance. Badala ya kupanda mabustani ya mamiti haya maboga mbili na nini, kwa nini usipande kashwaga hapo nje? Na hata kizazi pia kikawa kimerithishwa, kinajua matumizi. Mimi hapa kwa mfano nilikuwa napata hadithi za ajabu sana watu wanapokuja hapa. Bwana, mimi nimechukua dawa ya kujifukiza, lakini sijui kujifukiza kunafananaje.
Na huwezi kumlaumu mtu, ni kweli hajui kwa nini anajifukiza. Yaani huo ni mfano ni sasa na wale wazungu kwa kwambia yeye hajui kwa nini umwambie achukue mmea wa porini yani. Sababu amezaliwa anakuta vidonge kila kitu vipo. Lakini sisi tuna bahati nzuri kwamba asili yetu ipo na tunaiona kwa macho na tumeelimika. Kwa hiyo inatakiwa haraka sana sasa tuanze kujitibu na kubadilika, na kila mtu aanze kuithamini kwa mifano halisi kama hiyo. Badala ya kupanda maua tu hapo kwenye bustani ya kupendeza, panda mimea asilia hapo mikie na maua. Tunayo tu maua mazuri hapa ya asilia pale. Unaweza ukatoa maua kitulo kule ukaja ukayapanda nyumbani pale yakakuwa vizuri. Ukienda wenzetu kwa Wahindi kule mijini, wana zile indoor plant ambazo ni za asili na wanazitumia kama yale maminti yale, wanapanda kwenye vyungu, anatoka tu dirishani mtu anachuma. Inawezekana kabisa kudomesticate mimea ya asili.
Sote tuna wajibu wa kujua thamani ya mimea ya asili, mimea iliyoanza toka uumbaji wa dunia ya mimea ya asili, wanadamu na ndege na wanyama pia tulikuta mimea. Mimea ya asili ni chakula chetu, ni chakula chenye virutubisho na afya tele, na afya tele. Ni dawa ya kutoa nafuu kwa wanadamu na wanyama, yatunza rutuba ya ardhi, yatunza rutuba, kuepusha na yatunza rutuba, yatunza rutuba. Okoa mimea leo, jukumu lako sasa.